Jinsi nilivyosema hapo awali, hii misa sio misa ya huzuni hivyo sana, bali ni misa ya shukrani. Misa ya mazishi inakuwa ni misa ya shukrani, kwa sababu sio sisi ambao tunaumba binadamu, bali yule ambaye ameumba binadamu ameamua kumchukua. So ni nafasi ambayo tulikuwa tumepewa tuweze kushiriki na yeye, na tunasema tu asante kwa Mwenyezi Mungu na tunamuomba ampumzishe kwa amani. Siri kubwa na binadamu ni kwamba binadamu hapendi, hatamani kufa. Kuna binadamu ambaye anatamani kufa. Lakini pia siri ya binadamu ni kwamba binadamu pia ukimchunguza vizuri, hatamani pia kuishi milele. Hafurahii kuishi milele. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna wakati nikiwa kule nyumbani kwetu sehemu ya Siaya, nikauliza watu kwa mazishi, so ni akina nani wangependa kuishi milele? So ni wachache sana, karibu watatu kwa mazishi mzima. Then nikauliza basi ni wangapi wangependa kufa? Na hakuna yule ambaye aliinua mkono. So nikashindwa, hakuna mwenye anataka kuishi milele na hakuna mwenye anataka kukufa. So kulikuwa na gogo mmoja akamgeukia mwenzake akamuuliza na Kijaluo, "Father wacho gani kawuono kose kiny?" Father anasema tunakufa kesho ama ni leo? Ndio nikaelewa swali yangu ilikuwa ni mbaya, si ya leo, ni ya baadaye. Tumsifu Yesu Kristo. So baada ya kurekebisha swali yangu kusema na wangapi wangependa kufa baadaye, watu waliinua mkono, sio leo lakini baadaye, kumaanisha kwamba sisi wote tuko katika hiyo msafara wa kuelekea kule. Pengine hatutamani kuwe leo, na tungeomba sana kitu kisichangie, ikiwe ni leo, ikiwe ni baadaye. Na kama kuna kitu ambayo inachangia ikiwe ni baadaye, tunafurahia sana na tunashukuru Mwenyezi Mungu. Swali kubwa ambayo tunapata sisi kama mapadri, pengine wachungaji, ni je, kuna pahali ambapo hao ambao wamekufa wanaenda? Ni swali ambao tunajaribu kujibu, ingawa sisi tuko na nyinyi hapa. But kuna mwelekezo fulani ambao tukiweza kufuata tunagundua kwamba kuna pahali wanaenda. Ya kwanza pengine ni ya filosofia, na hii ningependa kualika pengine pia wanasiasa wetu siku hii ya leo tuweze kutafakari pamoja. Tumsifu Yesu Kristo. Ya kwanza ni kujiuliza hawa wanaenda wapi, ni ya filosofia. Na filosofia hii inasema kwamba tukifuata nyayo ya wale ambao wamefariki, wengi wanaamini kwamba mwisho wa nyayo zao, the footsteps, zinaishia kwenye kaburi. Hiyo filosofia inasema kwamba ni kile tu ambacho kinaweza kufa ndio inaishia kwenye kaburi. Kile kinaweza kufa ndio kinaishia kwenye kaburi. Pengine ni mwili, pengine ni yale mabaya. Na kile ambacho hakiwezi kufa, bado footsteps ya huyo mwenye amekufa inazidi zaidi ya kaburi. Tumsifu Yesu Kristo. So mwisho wake ni wapi? Mwisho ya nyayo ya huyo ambaye amekufa ni kwa roho, kwa roho ya yule ambaye anaomboleza. So tukifuata nyayo ya mama siku hii ya leo, kwa kaburi tutaacha kile ambacho kinaweza kukufa. Lakini kile ambacho hakiwezi kufa mwisho wake ni kwa roho ya yule ambaye anaomboleza. Na hapo mwishowe anafika nyumbani, pahali ambapo alifaa kukuweko kuanzia mwanzo. Tumsifu Yesu Kristo. Leo anafika nyumbani pahali ambapo anafaa kuweko. Sasa swali kubwa, je, yule ambaye yuko hai na anatafakari haya yote, yule ambaye yuko hai, je, anaweza kufika nyumbani kama bado yuko hai?
Je, yule ambaye yuko hai anaweza kufika nyumbani kama bado yuko hai? Nini inamzuia asifike nyumbani hadi pengine kifo imweke pale ambapo anafaa kufika? Tumsifu Yesu Kristo. Pengine tafakari mzuri tunapotafakari pamoja kama Wakenya pia, vitu vingi sana zitatuzuia tusiweze kufika nyumbani kwetu Kenya, tusiweze kufika nyumbani kwa ndugu na dada zetu ambao tunawazungumzia, pengine wale ambao tunaishi na hao, pengine wale ambao tunawategemea, pengine wale ambao pia tunawapenda sana. Ndio maana tunawaweka tuwategemee. Nini kinaweza kuzuia wasifike nyumbani? Na kama tunaweza ondoa hiyo kitu ambayo kinawazuia kufika nyumbani kama bado wako hai, kama tunaweza kuiondoa, basi huyo binadamu ni kama ataishi milele. Anaweza kuishi milele kwa sababu yuko ndani ya roho kama yuko hai, na tukifuata nyayo zake, akikufa bado yuko kwa roho na atabaki pale pale na pengine kuishi milele. Tumsifu Yesu Kristo. Na ndio kielelezo kwamba kifo sio mwisho. Kifo sio mwisho. Na hiyo ni filosofia kwamba kifo sio mwisho, bali kile ambacho kinakufa ni kile ambacho kinaweza kukufa, na kile ambacho hakiwezi kinaishi milele. Ya pili, sisi kama Wakristo tunaamini kwamba pamoja na hii filosofia, ndio uzuri ya kanisa letu Katoliki, tunachanganyisha pamoja filosofia na teolojia. Tunaamini kwamba Mungu alimuumba binadamu na Mungu haezi haribu kitu ambacho amekiumba. Itakuwa ni waste of time. Anaumba alafu anakiharibu. So Mungu anaumba na kile anachokiumba amekipenda. Ndio maana tunaambiwa kwamba God saw it was good. Bali kila alichokiumba lazima pia kimpende Mwenyezi Mungu. So wale ambao wanampenda Mwenyezi Mungu tunaambiwa kwamba Mungu anawapenda hadi mwisho, kwa sababu haezi haribu kitu ambacho amekiumba. Na yule ambaye hampendi Mwenyezi Mungu ndio anakuwa na shida, kwa sababu anamkataa yule ambaye amemuumba. Bali yule ambaye anampenda Mwenyezi Mungu anapendwa hadi mwisho. Ndio maana tunaamini kwamba hakuna kifo kwa Mkristo. Mungu anampenda huyu hadi aweze kumuona kwa uso wake na aweze kuwa na Mungu mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana mama wetu Beatrice ambaye alikuwa na kiu sana kwa huyu Mwenyezi Mungu, tunaambiwa kwamba alikuwa kwa jumuiya kule nyumbani sehemu za Murang'a na kule kwa milima, na kukuja huku kwetu pia akaingia kwa jumuiya St. Barnabas Catholic. Mara mingi sana tulimtembelea, na wakati alipata nafuu, ye mwenyewe hakungojea tumtembelee, alimtembelea Mwenyezi Mungu katika kanisa yetu ya St. Barnabas. Yeye alipenda Mwenyezi Mungu, alimkubali. Kwa hivyo ni lazima Mungu ampende hadi mwisho. Lazima Mungu atampenda hadi mwisho kwa sababu alimkubali huyu muumba wake. Na ya mwisho ni jinsi Kristo anatuambia katika somo la Injili tuliyosomewa kwamba wote anipao Baba watakuja kwangu, tena mtu anayekuja kwangu sitamfukuza. Yule ambaye anakuja kwa Baba kupitia kwa huyu Kristo hatamfukuza. Kwa maana sikushuka kutoka mbinguni ili nifanye nipendavyo mwenyewe. Kristo hajakuja kufanya jinsi apendavyo, bali jinsi huyu Baba ambaye amempa mamlaka alivyotaka. Bali nifanye atakavyo yeye aliyenituma. Naye aliyenituma ametaka kile alichonipa nisikipoteze, bali nikifufue siku ya mwisho. Na huyu Kristo mwenyewe alipitia katika hiyo njia ya kifo na akaishinda mauti na akapata ufufuo. Na anasema kwamba kile ambacho kitanifuata, kitanikubalia, Baba amenipa mamlaka ya kuifufua siku ya mwisho.
Ndio maana tuna imani kwamba huyu dada yetu ambaye alimfuata Kristu, tukisikiliza maneno ambayo anatuzungumzia siku hii ya leo, siku ya mazishi yake, tuna imani kwamba Kristu atamfufua siku ya mwisho. Tumsifu Yesu Kristu. So tumuombe Mwenyezi Mungu kupitia kwa maisha ya dada yetu. Imeandikwa kwa eulogy kwamba ingawa hakusoma, alihakikisha kwamba watoto wake wote wamesoma, na wanasema kwamba kitu ambacho aliwapeleka shule waweze kujua coexistence. Imeandikwa katika eulogy hapo kwa education, ili waweze kujua kuishi pamoja. Pengine tukinyamaza kimya kidogo, tunaweza sikia kwamba huyu ndio kitu ambacho anawaombea watoto saizi na anatuombea sisi wote tuweze kuishi pamoja. Let us coexist. Ndugu yako na dada yako aishi kwa roho yako kama bado yuko hai. Ndio anapokufa tunakosa hata kitu cha kusema, kwa sababu yuko nyumbani, nyumbani pahali ambapo alifaa kuweko kuanzia mwanzo, nyumbani pahali ambapo yuko na nyumbani pahali ambapo anajisikia nyumbani. So Mungu ampumzishe dada yetu pahali pema peponi na muangazie mwanga wake wa milele. Tumsifu Yesu Kristo.
Na sasa tusimame kwa sala za waumini. Tumwombee huyu mama yetu Beatrice.